Dakika kadhaa tu hapo mnamaliza.
Okay, Fei. Hongera bana, performance nzuri, mmepata ushindi, mmeingia fainali. Ni mchezo wa aina gani? Coastal ni moja kati ya timu bora sana na timu ngumu, lakini mmepata ushindi wa magoli 3-0. Unajisikia vipi?
Kwanza nzuri sana kumaliza mchezo salama. Na Coast ni timu moja nzuri sana, ni wachezaji bora, na cha msingi nini uzuri wa kupata matokeo ni kufuata maelekezo ya mwalimu. Azam kufuata maelekezo ya mwalimu na imani tutapata matokeo katika mchezo wa leo.
Umekuwa bora katika maeneo yote, umefunga magoli ya kutosha, umeendeleza kiwango bora kutoka msimu unaanza mpaka hivi sasa. Mashabiki wa Azam wategemee nini? Mnaingia fainali wakati bado mna nafasi ya kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Mashabiki wa Azam wategemee mazuri kwa sababu naamini kiu yao kubwa ni kupata kombe. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaenda kupambana katika mchezo wa fainali ili kuweza kuleta kombe kuwaletea chama.
Binafsi watu hawakutarajii kwa kiwango ambacho unakionyesha. Nafikiri ukitoka labda Yanga ukija huko watu wana kiwango hichi, lakini namba zako ni kubwa kuliko misimu yako yote, kiwango bora kabisa cha maisha yako ya soka. Unakizungumzaje kiwango hichi na siri yake ni nini hasa, ikiwa nyuma kulikuwa na maneno mengi?
Siri yake ni kujituma. Kujituma, basi kila kitu kitakuwa vizuri na kwa sababu nakwenda kuanza kupambana na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi maisha naonyesha kiwango bora na tunaenda hadi mwisho. Tunashukuru.
Na hii imekuwa ni msimu wako bora pengine kuliko misimu yote ambayo umekuwepo ligi kuu soka Tanzania. Na ligi kuu FA bado unaendelea kufuzu. Tutarajie pengine nje ya Tanzania.
Nilipata mchezaji natamani kwenda kucheza nje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia kama nitaenda kucheza nje basi nitaenda.
Zipo nyingi fununu ambazo zinazungumzwa hapa Tanzania. Zipo vilabu vingi ambavyo unahusishwa navyo. Pengine kuna klabu yoyote ambayo umepokea ofa yao mpaka sasa kuelekea mwisho wa msimu?
Uongozi wangu ndio unajua tu. Kwa hiyo
Faisal, leo mmeweza kufuzu na kwenda hatua ya fainali. Kesho ni Yanga dhidi ya Ihefu. Pengine kama wachezaji ni nani ambaye mnatamani hasa kukutana naye kati ya Yanga na Ihefu hapo kesho?
Si yoyote tu ambao wataingia fainali basi tutapigana naye.
Lakini nani anakuwa ni angalau kidogo ambaye unafikiri ambaye anaweza akaa angalau?
Hakuna cha angalau, wote ni timu bora, kwa hiyo wote wataingia, tutaenda kupambana nao.
Natamani kukutana na Yanga tena.
Kila la heri.
Okay.
Inshallah.